Ni Jumanne tarehe 26 mwezi wa Agosti. Hujambo msikilizaji, karibu kwenye matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Phyllis Mwatee. Tulionayo katika Amka na BBC leo hii: viongozi mbalimbali wa ulimwengu walaani mashambulizi ya anga ya Israel katika hospitali moja kusini mwa Gaza yaliyowaua takriban watu 20. Polisi nchini Kenya wamefukua baadhi ya miili ya waumini wa dhehebu linaloshukiwa kuwarubuni wanachama wake kufunga hadi kufa njaa. Na huko Zanzibar sasa shilingi ya Tanzania pekee ndiyo itakayotumika kwa malipo yote. Sasa mataifa ya Afrika Mashariki yanaweza kunufaika vipi kutokana na matumizi zaidi ya sarafu za nchi zao?
Changamoto ni kwamba infrastructure ipo ama hakuna. Ikiwa hakuna, basi utakuta kutakuwa na mafoleni, black market inaweza ikaanza, kwa sababu sasa kuna ile ona kwamba kila mtu lazima apate ile local currency.
Lakini kwanza ni muhtasari wa habari unaosomwa kwako na Caro Robi. Karibu Caro.
Shukran Phyllis. Rais wa Marekani Donald Trump amemfuta kazi gavana wa benki kuu kwa madai ya kuhusika na udanganyifu katika mikopo ya kununua nyumba, hatua ya Trump ikionekana jaribio la kuidhibiti benki hiyo kuu. Rais Trump amemshutumu Lisa Cook kwa uzembe. Mapema mwezi huu gavana huyo wa benki kuu ya Marekani alisema hatoruhusu kushinikizwa kujiuzulu kupitia manyanyaso. Rais Trump mara kwa mara amekuwa akiitaka benki kuu kupunguza riba, shinikizo ambalo limekuwa likipingwa vikali. Kiongozi huyo wa Marekani amesema atawateua tu magavana wa benki wanaounga mkono msimamo wake. Kitendo cha Israel kushambulia hospitali moja huko kusini mwa Gaza kimeendelea kulaaniwa vikali. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameyataja mashambulizi hayo yaliyoua watu wasiopungua 20 kuwa ya kuogofya. Msemaji wake Stéphane Dujarric amesema mashambulizi ya Israel yanazidi kuhatarisha maisha ya Wapalestina.
The Secretary General strongly condemned
Katibu mkuu analaani vikali mauaji ya Wapalestina leo katika mashambulizi ya Israel yaliyolenga hospitali ya Nasser huko Khan Yunis katika ukanda wa Gaza. Mauaji haya ya hivi punde yanaonyesha hatari kubwa maafisa wa afya na waandishi wa habari wanakumbana nayo wanapoendesha kazi zao ambazo ni muhimu wakati wa mzozo huu mkali.
this brutal conflict.
Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema mashambulizi ya Israel hayastahimiliki. Hata hivyo, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema anasikitishwa mno na kuyataja mashambulizi hayo kuwa kosa lilogharimu maisha, akiongeza uchunguzi umeanzishwa. Waandishi wa habari watano ni miongoni mwa waliouawa kwenye mashambulizi hayo. Serikali ya Uingereza imeidhinisha mipango ya kuwaruhusu takriban wanafunzi 40 wa Gaza kuwasili nchini humo ili kupewa ufadhili wa kusoma katika vyuo vikuu vya Uingereza. Kundi hilo la Wapalestina linalojumuisha madaktari, wanasayansi na walimu litakuwa la kwanza kuondoka ukanda wa Gaza kusomea Uingereza tangu vita kuzuka takriban miaka miwili iliyopita huko Gaza. Hata hivyo, kila mmoja wao atalazimika kwanza kupata ridhaa ya serikali ya Israel kuruhusiwa kuondoka kutoka Gaza. Mahakama za Marekani kwa mara nyingine zimezuia kuondolewa kwa Kilmar Abrego Garcia kutoka Marekani baada ya kutumwa kimakosa katika jela lenye wahalifu sugu nchini El Salvador na utawala wa Rais Trump mapema mwaka huu. Jana Jumatatu alizuiwa na maafisa wa uhamiaji waliosema wanapanga kumtuma Uganda. Siku chache zilizopita aliachiwa huru kutoka jela la Tennessee ambako amekuwa akizuiwa tangu jaji kuamuru arejeshwe Marekani kutoka El Salvador. Serikali ya Marekani imemtaja mwanachama wa genge la wahalifu wanaosafirisha watu kwa njia haramu. Na Botswana imetangaza hali ya tahadhari kuhusiana na afya kwa umma wakati ambapo hospitali na zahanati zimeishiwa dawa. Rais Duma Boko amesema mfumo wa kitaifa wa kusambaza vifaa tiba umefeli na jeshi limetumwa kusaidia kutatua tatizo hilo. Aidha, ametangaza serikali itatoa dola milioni 18 kununua vifaa tiba katika vituo vyote vya afya nchini humo. Hii ni BBC.
Shukran Caro Robi kwa kutusomea muktasari wa habari. Haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Kumbuka unaweza kuyasikiliza kupitia FM redio wa shirika mbalimbali. Vilevile unaweza kuyapokea kwenye tovuti ya bbcswahili.com na kwenye ukurasa wetu wa Facebook ambao ni BBC Swahili. Karibu hii leo uko nami Phyllis Mwatee. Tunaanzia huko Mashariki ya Kati ambapo kumekuwa na shutuma za kimataifa kufuatia mashambulizi ya anga ya Israel katika hospitali moja kusini mwa Gaza yaliyowaua watu wasiopungua 20. Katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amelitaja tukio hilo kuwa la kutisha zaidi. Na Sarafina Robi.
Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema kuwa shambulio dhidi ya hospitali moja katika ukanda wa Gaza na wanajeshi wa Israel halikukusudia.
Mashambulio kadhaa ya jeshi la Israel yaliwaua raia wa Palestina 20 wakiwemo waandishi wa habari na waokoaji katika tukio ambalo limezua shutuma nyingi duniani kote. Huu ulikuwa msururu wa mashambulizi yaliyokuwa na lengo ambayo Israel sasa inasema ni ajali. Katika taarifa kutoka ofisi ya Benjamin Netanyahu ilisema kuwa Israel inajutia sana maafa mabaya yaliyotokea katika hospitali ya Nasser huko Gaza na kuongeza kuwa mamlaka za kijeshi zinafanya uchunguzi wa kina. Shambulizi la kwanza lilimuua mpiga picha wa shirika la habari la Reuters. La pili dakika chache baadaye likaua wafanyakazi wa uokoaji na waandishi wa habari wengine waliokuwa wameenda katika eneo la tukio. Usemi wa waziri mkuu wa Israel kwamba tukio hilo halikukusudiwa litatiliwa shaka kutokana na mashambulizi ya mara kwa mara yaliyolengwa. Mauaji hayo yametajwa kuwa ya kutisha na viongozi wengi duniani, huku kukiwa na wito wa kuwalinda waandishi wa habari na vituo vya matibabu. Israel imesema inafanya uchunguzi wa ndani, lakini haijasema iwapo matokeo yake yatachapishwa lini. Zaidi ya wafanyakazi 180 wa vyombo vya habari vya Palestina wameuawa na Israel wakati huu wa vita, kwa mujibu wa kamati ya kulinda waandishi wa habari. Takriban watu 20 wakiwemo waandishi wa habari watano wanaofanya kazi katika vyombo vya habari vya kimataifa wameuawa katika shambulio la mara ya pili la Israel katika hospitali ya Nasser huko Khan Yunis, kusini mwa Gaza, kwa mujibu wa wizara ya afya eneo hilo inayodhibitiwa na Hamas. Wanahabari hao walikuwa wamefanya kazi na shirika la Reuters, AP, Al Jazeera na Middle East Eye, ambapo vyombo hivyo vya habari vimethibitisha. Wafanyakazi wane wa huduma za afya pia waliuawa, kwa mujibu wa mkuu wa shirika la afya duniani. Picha za shambulio hilo zinaonyesha shambulio la pili likiwagonga waokoaji ambao walikuwa wamefika kusaidia wale waliolengwa na shambulio la awali. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amelitaja tukio hilo kuwa janga la kusikitisha na kusema mamlaka za kijeshi zinafanya uchunguzi wa kina.
Naam, na huko Kenya polisi wamefukua baadhi ya miili ya waumini wa dhehebu linaloshukiwa kuwarubuni wanachama wake kufunga hadi kufa njaa. Kwa jumla takriban makaburi zaidi ya 10 yamefunuliwa katika siku chache zilizopita. Awali nimezungumza na Walid Sketi kutoka shirika la Vocal Africa ambaye anaanza kueleza hali ilivyo katika eneo hilo.
Hali ni ya kutamausha kwa Binzaro kwa sababu miili yanazidi kupatikana, miili yanazidi kugunduliwa. Kitu muhimu ambacho sisi tunaona kama wanaharakati ni kwamba serikali badala ya kuwa reactive inafaa iwe proactive. Kwa sasa ni miili 13 imepatikana na ufukuzi umeanza leo, ni siku ya tatu. Hatujui ni miili mingapi tutapata, lakini kama ile hali ilivyokuwa miaka miwili iliyopita, mwaka 2023, mamia ya watu yaliweza kufukuliwa, lakini mpaka sasa hakuna haki yoyote imepatikana.
Na ukizungumzia hilo, nani hasa anapaswa kuwajibishwa moja kwa moja? Je, ni serikali, ni kanisa, ni watu wa eneo hilo?
Inapotokea hali kama hii, inaonyesha wazi ya kwamba kuna gap kati ya serikali na wananchi. Wapo wananchi labda wako na habari kuhusiana na mambo ambayo yanaendelea pale mashinani, lakini hawapati kutoa habari hizi kupeana kwa serikali, kwa sababu kila wanavyopeleka hizi habari mara nyingi unapata wao wanashikwa, wao ndio wanaambiwa kuna jambo fulani wanalijua. Kwa hiyo kila mmoja anafaa achukuliwe hatua. Juzi tumeweza kumsikia waziri wa usalama akisema ya kwamba Mackenzie yuko ndani ya jela, lakini anaendelea kuwasiliana na watu huku nje ili zile harakati zake zinaendelea. Kwa hiyo kuna maswali mingi pia wizara lazima ijibu. Nani alimpa Mackenzie simu? Mackenzie anazungumza na nani huku nje? Maanake kama tunavyoona bado shughuli zinaendelea huku nje ilhali Mackenzie yuko ndani. No.
Ilifikiaje hadi sasa mamlaka na nyinyi wenyewe wanaharakati pia mkajua kwamba kuna tukio kama hili linaendelea eneo hilo?
Hawa ambao wamepatikana huku kwa Binzaro ni baadhi ya wale waathiriwa ambao walikimbia mara ya kwanza wakati tulipokuwa tumekwenda Shakahola, waliweza kukimbia na kujificha, baadaye wakaenda kule kwa Binzaro na kuendeleza hizi shughuli. Habari zimetufikia kupitia familia za hawa watu ambao Wamekuwa huko kwa Binzaro. Kwa hiyo ni sisi wanaharakati tulipata habari kabla hata ya serikali, sisi ndio tukapeleka habari kwa serikali, wakachukuliwa hatua.
Kwa hali hivi inavyoendelea, ni nini kinatarajiwa kufuata kutoka leo sasa?
Kile ambacho kinatarajiwa kufuata ni ufukuzi zaidi na upasuaji wa miili. Tunazidi kuhimiza watu wale ambao wamepoteza wapendwa wao wajitokeze ili chembechembe za damu ziweze kuchukuliwa na vipimo vya DNA viweze kufanywa, ili mtu kama amepoteza mtu wake kwa miaka miwili mitatu ama hajui yuko wapi, labda anaweza kuwa yuko kwa Binzaro ama amekuwa kule kwa Shakahola, maanake yapo miili zaidi ya 300 pale Malindi City Mortuary ambayo hayajapata familia zao.
Na katika michuano ya CHAN, Madagascar itamenyana na Sudan katika nusu fainali ya kwanza ya CHAN mwaka wa 2024 nchini Tanzania, huku Morocco ikisafiri hadi Uganda kumenyana na Senegal katika nusu fainali ya pili siku hiyo. Zaidi na Ahmed Bahajj.
Naam, kwa hakika hivi sasa tumeingia katika maji marefu, maji makuu, nusu fainali ya dimba la CHAN mwaka 2024 ambao kwa mara ya kwanza kabisa limeandaliwa katika nchi wenyeji Kenya, Tanzania na Uganda. Lakini sasa baada ya wenyeji wote kufurushwa, tunaingia katika kiputo cha nusu fainali. Mechi za leo itakuwa ni kati ya Sudan wanaoingia katika nusu fainali kwa mara ya kwanza katika historia dhidi ya Madagascar ambayo imeshawahi kufika katika hizi hatua za knockout mara mbili na kupoteza. Katika ngarambe ya pili kubwa kabisa, vigogo Senegal mabingwa watetezi dhidi ya Atlas Lions ya Morocco. Hao ni mabingwa mara mbili. Sasa tunataka kuzungumza na baadhi ya mashabiki tu watutolee ubashiri wao, wanazungumziaje mechi hizi hata kama timu za Afrika Mashariki zipo nje. Tuanze na ubwana. Tuambie jina lako, alafu wewe unategemea nusu fainali aina gani? Utaangalia mechi gani zaidi?
Mimi naitwa SK. Sudan ichape hao jamaa wengine Madagascar. Madagascar walitutoa kama Wakenya, kwa hivyo maneno yao kesho wakutane kichinjioni, alafu pale Senegali nao watoe Morocco mara moja.
Tunaye pia dada yetu hapa atueleze upande wake, unatazamia nusu fainali za aina gani?
Natazamia kwamba Sudan itaendeleza taarifa zake za ripoti ya game poa, na mimi kama nashabikia eneo letu la Afrika Mashariki kwa ukubwa, kwa hivyo ningependa isalie hapa nyumbani. Na kwa upande wa Morocco na Senegal, wacha Morocco pia nao walipwe ile kichapo ambalo sisi tulifikia. Kwa hivyo Senegal nawashabikia sana.
Pia naye bwana mmoja hapa tupatie maoni yake, unazungumziaje wewe haswa ile mechi ya Senegal dhidi ya Morocco?
Senegal wamekuwa wakicheza vizuri, lakini Morocco ni kama wanaweza wafunga kesho. Na pia Sudan wamekuwa wakicheza vizuri sana, naona ni kama wanaweza shinda hiyo kikombe mzima hiyo.
Mechi ambayo inazungumziwa sana kwamba huenda ikatoa timu itakayoshinda fainali ama kufika fainali ni hii mechi ya Senegal na Morocco. Wote ni wana tajriba kubwa sana na wachezaji wazoefu.
Morocco wako na timu nzuri, wanacheza vizuri kuliko Senegal. Morocco wako sawa, lakini pia msidharau Sudan. Sudan pia wanaweza shinda hata Morocco wenyewe, so wacha tungoje tuone.
Najua wewe ulikuwa ni shabiki shakiki wa Harambee Stars, imetoka ndio ngoma imeisha ama vipi?
Tuseme Harambee Stars hivyo ndio ngoma ilisha, lakini ile timu ilitupiga Madagascar pia watu wasione tu hivyo. Ni timu ndogo, lakini huenda pia ikang'ang'ana ifike fainali ipige hata Sudan.
Tusalie katika habari za michezo viwanjani sasa na Robert Kiptoo.
Rio Ngumoha mwenye umri wa miaka 16 jana usiku aliandikisha historia ya kuwa mchezaji mchanga zaidi kuwahi kuifungia klabu ya Liverpool. Ngumoha aliifungia Liverpool bao la tatu la ushindi dhidi ya Newcastle katika uwanja wa St James Park. Bao hilo lilifungwa katika muda wa ziada huku ikiwa imesalia sekunde chache tu kabla ya mechi hiyo kumalizika. Wakati timu hizo mbili zilikuwa zinatoshana nguvu ya kufungana magoli 2-2. Mechi hiyo iliisha kwa Liverpool kushinda kwa mabao 3-2. Klabu ya Wolverhampton imekataa ofa ya pauni milioni 50 kutoka kwa klabu ya Newcastle ya kutaka kumsajili mshambulizi wake matata Strand Larsen. Ripoti zinasema kuwa Liverpool huenda ikawasilisha ofa nyingine iliyoboreshwa, lakini BBC imepata ripoti kuwa Wolves hawataki kumuuza mchezaji huyo kutoka Norway. Newcastle imo mbioni kumsaka mshambulizi mpya baada ya Callum Wilson kuondoka mwezi uliopita baada ya kandarasi yake kumalizika. Brentford vilevile imekataa ombi la Newcastle la kutaka kumsajili Yoane Wissa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Katika mchezo wa tenis, mchezaji nambari 1 nchini Uingereza Jack Draper alianza kampeni yake kwa kutapatapa katika mashindano ya wazi ya Marekani ya US Open pale alipolazimika kupoteza seti moja kwa Federico Agustin kutoka Argentina.
Licha ya kupoteza seti hiyo moja, Draper alishinda kwa seti 3-1. Draper ambaye alifika hatua ya nusu fainali mwaka uliopita alikuwa akicheza mechi yake ya kwanza tangu aliposhiriki katika michuano ya Wimbledon mwezi uliopita. Katika mechi nyingine ya kinadada, bingwa wa Australia Open Madison Keys alishindwa na Renata Zarazua ambaye ameorodheshwa nambari 82 duniani kwa seti 2-1. Akiongea baada ya mechi hiyo, Keys alisema kuwa aliingiwa na uoga na wasiwasi ndiposa akapoteza mechi hiyo. Na hiyo ndiyo michezo kwa sasa. Jina langu Robert Kiptoo.
Naam, ni matangazo ya Amka na BBC Jumanne tarehe 26. Habari kuu. Viongozi mbalimbali wa ulimwengu walaani mashambulizi ya anga ya Israel katika hospitali moja kusini mwa Gaza yaliyowaua takriban watu 20. Na polisi nchini Kenya wamefukua baadhi ya miili ya waumini wa dhehebu linaloshukiwa kuwa rubuni wanachama wake kufunga hadi kufa njaa. Hii ni BBC. Karibu msikilizaji, haya ni matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, yanakuja kupitia redio ya shirika mbalimbali ikiwemo nchini Tanzania Radio Free Africa, nchini Kenya Mwanedu FM, nchini Uganda Voice of Karamoja, na iwapo uko nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo basi ni Redio Muungano Beni. Niwashukuru sana wasikilizaji kama vile Frank Shayo, Mbaraka Moshi ambao wanafuatilia matangazo haya kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Hafri Masi anasema natupata vyema. Vile vile huyu hapa naona ni Ismail Saki, Mbaraka Moshi, Paulo Albert Mnasi, Masanja Kuyanja msanii na wengine wengi. Sasa Zanzibar inajulikana kwa mandhari yake ya kupendeza na likizo za kifahari zinazowavutia watalii kutoka pande zote za dunia. Lakini nyuma ya fukwe na hoteli hizo za kifahari kuna mabadiliko makubwa yanayobadilisha namna biashara inavyofanyika. Sio kuhusu mandhari au huduma, bali ni kuhusu sarafu, ambapo sasa shilingi ya Tanzania pekee ndiyo inatakiwa kwa malipo ya kila siku. Elizabeth Kazibure ametembelea visiwani humo na kufahamu zaidi.
Unapofikiria likizo ya ndoto yako visiwani Zanzibar, picha inayoibuka ni fukwe za kuvutia, hoteli za kifahari na chakula kitamu. Lakini sasa kuna jambo ambalo linabadilisha namna utalii unavyoendeshwa visiwani humo. Dola ya Kimarekani, pesa ambayo kwa muda mrefu imetumika na watalii kulipia huduma, hairuhusiwi tena kwa malipo ya kila siku. Shilingi ya Kitanzania ndiyo sarafu pekee inayotakiwa kutumika kwenye hoteli, migahawa na maduka. Sheria hii haijaanza leo, imekuwepo tangu mwaka 2006, lakini sasa usimamizi wake umeimarishwa hasa kwenye sekta ya utalii. Chacha Wambura ni mwakilishi wa waongoza watalii katika taasisi ya usalama na ulinzi wa utalii nchini Tanzania, TTSSP, ambayo imekuwa ikisisitiza sana umuhimu wa kuchukua hatua hii.
Kuna mlipuko mkubwa sana wa kila mtu anaanzisha biashara yake, anataka atumie sarafu ya kigeni. Kwa hiyo ndio tumeona kwamba tutengeneze kanuni, sheria na miongozo ambayo itaweza kuwabana hawa watu ambao wanataka kutumia sarafu za kigeni hasa dola katika Jamhuri yetu ya Muungano wa Tanzania, kwa sababu imeleta chaos, imeleta shida, imeleta vurugu, imeleta usumbufu mkubwa sana kwa watu wetu.
Lakini bado watalii wengi huwasili na dola pekee.
I have a US credit card.
Nina kadi ya benki ya Marekani, kwa hiyo ndiyo niliyotumia kufanya malipo hapa. Mwanzoni nilikuwa nafikiri labda niende benki nichukue pesa taslim, lakini nilisahau kuipigia benki yangu. Kwa hiyo nadhani wao walidhani ni wezi. Nikajaribu kadi zote hazikufanya kazi, ndiyo nikatumia ile ya Marekani.
Tanzanian shilling is easier to use.
Shilingi ya Tanzania ni rahisi kutumia kwa sababu kila mtu hapa anaitumia. Dola ina nguvu zaidi, lakini itaondoa thamani ya shilingi.
Shilingi ya Tanzania ni bora zaidi kwa watalii na kwa watu wa hapa, hasa kwa sababu tunaishi katika kijiji kidogo ambacho ni vigumu kubadilisha fedha.
Na licha ya sheria, Baadhi ya biashara Zanzibar bado zinapokea dola.
Kuna wageni wengine wanakuwa hawaitambui shilingi, pengine wamekuja vacation siku 2, siku 3, wengine wana dola tu, wamezoea dola. Kwa hiyo wakisema waitoe dola, pia kwa wageni inawawia vigumu kutumia shilingi. Wapo wageni ambao wanatumia dola tu mpaka wanaondoka.
Lakini si kila mfanyabiashara anafikiria hivyo.
Kwa kuipa kipaumbele pesa ya Tanzania, maanake ni kwamba unaipa pia, unaiongezea thamani.
Kwa upande wa wachumi kama Betty Masanja, hili ni jambo lenye manufaa zaidi.
Kunaleta ule ulazima wa kulifanya taifa la Tanzania litambulike kupitia sarafu yake.
Na kufuatia taarifa hiyo ya Elizabeth Kazibure, tunauliza je, mataifa ya Afrika Mashariki yanaweza kunufaika kutokana na matumizi zaidi ya sarafu za nchi zao katika ulimwengu huu wa sasa unaoonekana kutumia dola, euro na sarafu zingine? Nimejadili hayo na mengine mengi na mbunge wa Bunge la Afrika Mashariki Yala Abdalla Hasnu Makame na mtaalamu wa biashara na utalii Bwana Mohamed Hersi.
Kutumia sarafu ya nyumbani ni jambo ambalo ni muafaka na ni sera ya fedha ya Benki Kuu katika kila nchi ambayo inasimamiwa na Benki Kuu au eneo ambalo linasimamiwa na Benki Kuu, basi ile sarafu ambayo imetolewa na ile Benki Kuu kama ndio fedha halali ya malipo ndio inayotakiwa hiyo inatumika. Kutumia sarafu nyingine, maanake kwanza ni kujidogosha na kukubali kwamba sasa hata ile mamlaka ya ile Benki Kuu haipo tena katika usimamizi wa ile miamala katika ile nchi au ile eneo la uchumi husika. Siku nyingi nyuma, si mwaka huu, hilo ni jambo ambalo lilitakiwa liwepo miaka mingi, lakini vile vile linaleta ugumu katika kufuatilia kiwango cha miamala, wakati mwingine vile vile linasababisha kukwepa kodi.
Bwana Hersi, umemsikia hapo Makame akisema kwamba wakati mwingine inadogosha hadhi ya nchi. Je, kwa upande wa biashara, wanabiashara wanachukulia vipi sarafu ya nyumbani au ya kigeni? Hasa tukiangalia upande wa watalii, inapatikana kwamba biashara nyingi wanahimiza watu walipe mfano na dola ama euro. Ni ipi inajenga biashara zaidi na hivyo itasaidia kukuza uchumi wa nchi?
Kwanza kabisa nakubaliana na mheshimiwa kwamba ikiwa nchi inajiweza, unaweza ukapeana ukasema kwamba sisi tutapokea malipo kwa hela ambayo ni ya nchi kuliko dola ama euro. Lakini ukiangalia biashara tunayofanya ni biashara ya utalii, na ya utalii ni inamaanisha kwamba ni wageni wanaokuja hapa, na pia ukumbuke kwamba hawa wageni wana nafasi ya kwenda nchi zingine ikiwa wataona kwamba nchi fulani haiwarahisishii usafiri na kuweza kwa ile upande wa malipo pia inakuwa ni shida. Kwa mfano ukiangalia kama ni beach tourism, utakuta kwamba sisi hapa East Africa tunashindana na nchi karibu 60, na ukiangalia kwenye beach destination karibu 240 ama zaidi. Kwa hivyo ikiwa tutaifanya ugumu, basi utakuta kwamba wale wageni wataona afadhali waende kwingine. Kwa hivyo ikiwa lakini nchi inaona kwamba wao wako tayari kwamba waseme ya kwamba lazima ulipe na hela ya hapo hapo nchini, basi ni jambo lingine. Lakini mi ninavyoona ni kwamba ile kitu ambayo tunaita free economy, hiyo ndio tunaipendelea zaidi, kwa sababu unakuta nchi ambazo ama zile agents ambao wanaletea wageni zaidi utakuta ni kwenye dola ama kwenye euro. Contract za mahoteli zinaandikwa kwa dola ama kwa euro. Halafu lakini hiyo hiyo pesa ikiingia nchini tunabadilisha kwa aidha iwe ni shilingi ya Kenya ama shilingi ya Tanzania uweze kufanya biashara. Na upande mwingine ukipata pesa ambayo ni ya nchi za kigeni, utaagiza mafuta, utaagiza vitu vingi kutoka nchi za kigeni ambayo inahitaji ulipe na dola.
Mheshimiwa Makame, kitambo kidogo tumesikia kwamba kuna himizo la Afrika Mashariki, mataifa haya ya Afrika Mashariki yabuni sarafu moja, mfano kama vile euro walivyofanya. Kwa nini tunaona kwamba hii inakuwa ni kama imesalia ndoto tu?
Kimsingi hili jambo la kwenda kwenye sarafu moja Afrika Mashariki ni jambo ambalo lipo kwa mujibu wa sheria, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki iliridhia itifaki ya Umoja wa Fedha mwaka 2014 na pakawa kuna mpango kazi ya miaka 10 wa kuendea hiyo sarafu moja Afrika Mashariki. Lakini katika hiyo miaka 10 palitakiwa paundwe taasisi 4 pamoja na kutengeneza mazingira mengine ya kuweza kuwa na hiyo sarafu moja. Sasa kwa bahati mbaya katika Afrika Mashariki, labda sijui ni Ile hamasa ya kisiasa imeshuka, na pata mashaka hayo kwa sababu hatujaona hata taasisi moja katika hizo nne kuanzishwa. Kwa hiyo mawaziri wa fedha wakasogeza tarehe mbele ya ile sarafu moja, akasema itaanza 2031, lakini hata hiyo kupeleka hiyo 2031 mpaka sasa hivi tukiangalia hakuna chochote kilichofanyika, na hilo jambo linatia wasiwasi. Lakini kuna jambo moja pia nilizungumzie, nimemsikia mwenzangu hapo akisema kwamba kuweka miamala kwa fedha za loko, yani za nchini za ndani, kutatupotezea sisi mapato ya fedha za kigeni. Mimi naomba niseme wazi na bayana kwamba hilo si kweli, kwa sababu wageni wakija hawana pesa za hapa, watakuja na pesa za kwao, watatumia hizo za kwao kununua za hapa, na hizo za hapa ndo watakazofanyia biashara au watakafanya miamala yao. Wakinunua za hapa, wakiuza za kwao, kuna muamala umefanyika pale, faida itaingia na hiyo pesa yao itabaki hapa. Na vile vile kutumia kadi kumeruhusiwa. Kwa hiyo zile kadi ni vitu ambavyo niko rasmi na inajulikana inaenda wapi. Tunachosema ni kwamba ukitumia fedha za ndani haipotezi pesa, lakini tunasema kwamba itasaidia kuweza kufuatilia miamala vizuri kwa ajili ya sera, lakini na vile vile kwa ajili ya ukwepaji kodi ambao umeonekana unashamiri katika eneo, hususan maeneo ya utalii.
Na Bwana Hersi, unadhani kwa wafanyabiashara wadogo mfano kutakuwa na changamoto gani tuseme za kiufundi, kibenki katika kushughulikia malipo kutoka kwa wageni hili likihitimizwa?
Wafanyabiashara wale wadogo watanufaika zaidi, kwa sababu kawaida wao huwa kawaida wanalipwa na nchi za humu nchini, ikiwa ni Kenya unalipwa na Kenya shilling, Tanzania utakuta ni Tanzania shilling. Lakini kuna baadhi ya hao pia huwa saa zingine wanalipwa na pesa za kigeni. Na vile mheshimiwa amesema ni kweli kwamba utakuja utabadilisha pesa yako ndio upate pesa za humu nchini ambao utaitumia. Lakini changamoto ni kwamba infrastructure ipo ama hakuna. Ikiwa hakuna, basi utakuta kutakuwa na mafoleni, utakuwa pia saa zingine black market inaweza ikaanza, kwa sababu sasa kuna ile unakwamba kila mtu lazima apate ile local currency. Kwa hivyo hizo ni vitu ambavyo ikiwa nchi imeamua kwenda kabisa kusema kwamba sisi hatutaki hela nchi za kigeni ilipo kwenye mahoteli direct, basi itakuwa ni kwamba lazima uweke mikakati kuhakikisha kwamba zile system zipo na hakutakuwa na matatizo ambapo mgeni anakuwa anapata shida kuweza kupata hizo hela za nchi za humu nchini.
Mheshimiwa, unadhani hii sera itaweza kuongeza imani kwa sarafu ya Tanzania au inaweza kuwavunja moyo baadhi ya watalii na hata wafanyabiashara tu kwa jumla?
Kitu chochote kipya au jambo ukijaribu kama kulikuwa na sheria ikawa haitekelezwi, ukija kuitekeleza kuna watu wataona kwamba labda unaonea au unafanya sivyo, lakini hilo ni jambo la muda mfupi. Ndani ya muda mrefu watu watazoea na mambo yataendelea kama kawaida, na yale yaliyokusudiwa kupatikana au mema yaliyokusudiwa kupatikana yenye tija yatapatikana.
Bwana Hersi, ukiangalia mbele, tukimalizia tu, nadhani sera hii inaweza kubadilisha vipi ushindani wa eneo, hasa mfano tuseme Zanzibar na visiwa vingine vinavyopokea watalii kama vile Mauritius, Maldives na vinginevyo?
Unajua, mtalii ikiwa atachagua kwenda Zanzibar ama anaamua kuja Mombasa ama anaamua kuja Tanzania, Serengeti, Mara. Serengeti ni moja, Serengeti haiko kwingine, Zanzibar haiko kwingine, Zanzibar ni hiyo moja. Kwa hivyo kwa wale ambao wameamua kwenda Zanzibar watakwenda Zanzibar. Kwa hivyo upande wa kusema kwamba utakosa wageni kwa sababu sheria mpya zimelekwa, sidhani kama hiyo ni kweli, lakini wageni wengi wanapenda ile kitu inaitwa choice, ambapo ni free economy, ambao unachagua mi nataka nilipe. Ukija kwa hoteli kwa mfano, unasema mi nataka kadi yangu Iran na iwe ni dola, ama nipe kwa Tanzanian shilling ama kwa Kenyan shilling. Kwa hivyo unapatia nini? Unapatia ule mgeni ile nafasi ya kuchagua.
Na kwa majadiliano haya ndivyo tunavyokamilisha matangazo haya ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Lakini kumbuka saa 12:30 jioni saa za Afrika Mashariki ni matangazo ya Dira ya Dunia, kikosi kizima huko kina Skola Kisanga, David Nkya wanazidi ama watakutayarishia matangazo kwa kina zaidi. Sasa matangazo haya ya Amka na BBC yamesimamiwa na Sarafina Robi na kuhaririwa na Robert Kiptoo. Fundi wa mitambo amekuwa ni Davis Mwasaru. Kwa niaba ya mwenzangu Caro Robi aliyekusomea muktasari wa habari, mimi ni Phyllis Mwatee nikikuaga kwa kusema kumbuka, wema hauozi. Hii ni BBC.